Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV? Kama ndo mara kwanza unafungua chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update za kimichezo kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Takribani mwezi mmoja baada ya kuwa na mvutano mkubwa kati ya klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba juu ya kumsajili kiungo mshambuliaji ambaye alikuwa katika kikosi cha Simba cha msimu uliopita, tunazungumzia Bernard Morrison au BM3, ambaye aliweza kuhusika kuwa na mchango mkubwa sana hasa hasa katika mechi za kimataifa kunako katika kikosi cha Simba. Baada ya kukaruzana na viongozi wa Simba au kutokuwa na maelewano mazuri juu ya maslahi ya kibinafsi, lakini vile vile juu ya future yake ya mpira katika soka la hapa Tanzania katika klabu ya Simba, Bernard Morrison aliweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana na viongozi wake wa klabu ya Simba na kupelekea yeye kuweza kuondoka katika klabu hiyo. Kulikuwa na mvutano mkubwa juu ya kuweza kumpa release letter ambayo ingeweza kumruhusu kujiunga na klabu ya Yanga mapema sana, jambo ambalo Simba waliweza kubania jambo hilo na kusababisha Morrison kukaa muda mrefu sana bila kutangazwa kunako klabu ya Yanga. Lakini leo imekuwa ni taarifa njema sana kwa wanashabiki wa Yanga, lakini vile vile kwa wananchi wote ambao bado wana mwendelezo wa furaha yao juu ya makombe ambayo wamekwisha yachukua, hususan katika kombe ambalo wameweza kulichukua, kombe la Azam Federation. Klabu ya Yanga pamoja na mashabiki wake watakuwa na furaha kubwa sana, ni baada tu ya kuweza kutambulishwa kwa mchezaji wao Bernard Morrison. Muda mchache uliopita klabu ya Yanga imekwisha mtangaza mchezaji huyo kama mchezaji wao halali kabisa na wala sio longolongo. Klabu ya Yanga imeweza kumsajili mchezaji huyo kwa sababu ya msaada mkubwa sana kunako michezo ya kimataifa. Kama tunavyofahamu kwamba klabu ya Yanga ipo katika michuano ya kimataifa na soon michezo hiyo itaanza. Kwa hiyo kutakuwa na msaada mkubwa sana wa Bernard Morrison kwa sababu ni mzoefu, na Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa na kipaji kikubwa sana na amekuwa na uzoefu mkubwa sana katika mashindano hayo. Mtukutu Bernard Morrison amekwisha rejea katika klabu ya Yanga ambayo aliweza kuitumikia kwa msimu mmoja wa 2020. Baada ya hapo aliweza kutumikia katika klabu ya Simba ambayo ameweza kutumikia kwa miaka miwili. Kila laheri Bernard Morrison, kila laheri Yanga ambao wameweza kuona huduma ya mshambuliaji huyo kutoka katika klabu ya Simba na kurejea katika klabu ya Yanga. Nakumbusha tu kama bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update za kijanja za kimichezo kupitia channel kupendwa ya Radosports TV.